Spika wa Seneti Kenneth Lusaka hii leo amezindua rasmi kampeni ya kuwania tena ugavana wa Bungoma kupitia chama cha Ford Kenya. Spika Lusaka alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo kabla ya kubanduliwa na gavana wa sasa ambaye ni Wycliffe Wangamati. Anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangui, Spika Lusaka ameahidi kumkata jasho gavana Wangamati katika kinyang'anyiro hicho.
Uwanja wa Posta mjini Bungoma ulikuwa kituo cha mwisho cha Spika wa Seneti Kenneth Lusaka kuhutubu katika ziara yake maeneo bunge mbalimbali kaunti hii, wakati akizindua rasmi kampeni yake ya kurejelea katika ulingo wa siasa za ugavana.
Leo tuko na habari njema kama habari ya Biblia. Tumewaletea mwanamwali, tumemletea mtoto wenu ambaye anaitwa Kenneth Makelo Lusaka.
Lusaka ameonekana kumaliza uhasama wa kisiasa na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, ambaye alichangia pakubwa kubanduliwa kwake kama gavana katika uchaguzi mkuu uliopita ambapo Wycliffe Wangamati aliibuka mshindi.
Mimi nikiwa gavana hapa, tulikuwa na kitu inaitwa trade loan kusaidia wafanyikazi wale wa chini. Mimi nataka niwahakikishie nikirudi mambo ya trade loan turudishe, tusaidie wafanyikazi wetu wadogo wa huku chini chini waweze kufanya biashara yao.
Kurejea kwa Lusaka katika siasa za kaunti kulipigiwa upatu na viongozi wa eneo hili la Magharibi.
Tunataka tuombee huyu Lusaka. Muko tayari? Ndio Wangamati akikuja apate Lusaka ameketi, ama namna gani?
Aidha, siasa za taifa zilizungumziwa huku viongozi hapo wakipigia debe siasa za Kenya Kwanza zinazoongozwa na naibu wa rais William Ruto.
Juzi vile ndugu yetu William Ruto na Mheshimiwa Musalia Mudavadi walienda Washington DC, walikuwa wanataja jina la William Ruto na wanataja jina ya Musalia Mudavadi, na ukirudi nyumbani Weta ameshikilia usukani.
Katika uchaguzi uliopita, Kenneth Lusaka aliweza kung'olewa mamlakani na gavana wa sasa Wycliffe Wangamati, ambaye wakati huo alikuwa anaoshikwa mkono ama anaungwa mkono na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula.
Chingine echo nicho chitabu cha babana bebungoma, babandu bebungoma ye babelemo. Nenenya khumusaye endalo ya luno bana befwe. Bona tarehe 9 ikana khwola kumwesi kwa munane.
Safari hii spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka ana ndoto vile vile ya kumng'oa mamlakani gavana Wycliffe Wangamati kupitia chama cha Ford Kenya, na vile vile safari hii anaungwa mkono na kiongozi wa chama cha Ford Kenya nchini Moses Wetangula.
Osi osi ni Muluya ukhakhola oryo wakwenja kura yaloba khutula khu Kenya Kwanza ta. Lakini nataka kusema hivi leo kwamba kama viongozi wengine na mmoja wa viongozi katika nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, this government.
Je, ni nani atakayeshinda safari hii? Lois Wangoi, NTV katika kaunti ya Bungoma.